Baadhi ya vijana wanaojishughulisha na ufyatuaji wa matofali na bidhaa za ujenzi eneo la Tanki Bovu Kawe mkoani Dar es Salaam wamesema kidogo hali imeanza kubadilika, wateja wanaojitokeza, hivyo kuwataka vijana wanaojihusisha na biashara hiyo kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ili wapate kuhifadhi fedha zao na kukuza mitaji. Wakizungumza na Kurasa iliyofika katika maeneo yao, wamesema katika kipindi hiki cha kiangazi watu wengi wamekuwa na tabia ya kufanya ujenzi na kuiomba serikali kuzidi kupunguza baadhi ya tozo kwa bidhaa kama saruji ili waweze kuinunua kwa bei nafuu zaidi.
Kazi ya ujenzi na mvua ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafanya kazi ya ujenzi kama kupiga plasta ndani, lakini kwa sisi wengine kazi zetu tunafanyia nje kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo mvua ikinyesha hamna kazi. Kwa hiyo tunaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Vijana unaweza kukuta vijana wengine tunatumia matumizi ambayo yasiokuwa na lazima. Kwa hiyo tukiweza kuachana nao hata mambo yetu mengine yataweza kwenda.
Kodi za mapango ya nyumba, unaona, kodi za ofisi tulizopanga hizi jinsi tunavyoziendesha, kutakuta maisha ndo kama hivyo yamebana kila sehemu. Na kuhusu vijana, ningependa kuwashauri tusibweteke, tupunguze mambo yasiyokuwa ya msingi, hususani kama matumizi yasiyokuwa na lazima, ili tufanye vitu ambavyo vilikuwa vya msingi vya kujenga taifa.